Yanga tushaimaliza, hawezi kucheza na sisi yoyo. Yanga yetu bila pasi, Barcelona mnaijua, kwetu mpati nafasi hata pointi kuichukua. Na waambie ni makapi kapi, Yanga ni watoto wakishua mama, na undo mwaka wa kisasi, Yanga yetu kuinyanyua. Tumwombe Mola Yanga yetu ishike kasi, tucheze mpira nzeto tambe na mabasi ya kuazima.
Bana song.
You ask the color of charcoal. Yanga mkani nyeusi kaka.
Nani akikapo kwenye chorus anatamba?
Akikaa uzuri wasanii wakubwa wote wameshaniomba collab. Diamond kaniomba, Alikiba ameniomba, Yao Yao, Mtoto Badi, kwa hiyo jiandaeni. So what is it now is say?
Anakwambia sasa itakuwaje? Mechi ya kwanza unaanza kule Tunisia kimataifa.
Nyota njema onekana asubuhi. Haya ni maandalizi. Haya ni maandalizi. Unaambiwa nyota njema huonekana asubuhi, na sisi ndio kama hivi unavyoona saizi mapema kabisa tumesha, kwa kuwa hiki tulikuwa tunakihitaji, unaona kabisa tumeshaanza maandalizi tayari, tumeshapata uzi wa kushiriki katika wa gudi gudi. Mambo ni mazuri mazuri sana. Bwana, kama kawaida unavyoona tunaendelea kujimwayamwaya, tunaendelea kuneemeka, tunaendelea kupendeza. Unaambiwa jezi ya Yanga ukiweka na suti pale watoto wanataka jezi. Wanachukua jezi ya Yanga.
Kigelegele hizi zinataka kufahamu hizi jezi zote ni za kwako au unazipeleka wapi?
Nina wapendwa wangu.
Ndio.
Nina wapendwa wangu, wengine wako Marekani huko, wameagiza mpaka nikamwambia jamani, jezi ya Yanga 50,000. Wakaniambia tatizo sio bei ya jezi, inafikaje? Yaani watu wanawaza inafikaje, sio kwamba bei ya jezi. Ndio uone kwamba kiasi gani Young Africans jinsi tunavyothamini kilicho chetu. Unaona, na hii itaendelea. Tulishaweka rekodi, tunaweka rekodi na tutaendelea kuweka rekodi kwa mashabiki wa mpira ndani na East Africa, sijui nini kati wapi huko. Sisi ndio tutakao kuwa tunaongoza kwa kuvaa jezi za klabu yetu. Ukiangalia hii ni jezi ya shirikisho, kombe la shirikisho. Kwa kama kombe la shirikisho tu tumeingia tayari, klabu yetu imeongeza pato la 1 billion point 5, yani bilioni 1 na nusu. Hapo umeingia tu group stage ya shirikisho. Hiyo ni hela tu ya klabu kama klabu imeingiza pato na bado ya shirikisho kama shirikisho. Kwa hiyo ukiangalia ina maana bado timu yetu inaendelea kujiimarisha kiuchumi, tunaendelea kuwa na nguvu ya kiuchumi, ambapo wale wenzetu wale pembeni pembeni wataendelea kusota sana, wataendelea kuteseka sana. Kwanza mimi naona kama kwa nini niongeafu nisivae hata moja jamani, na mimi niwe kwenye uniu.
Na mimi mwenyewe nataka nikuulize, maana tunaona wengine wamenunua wamevaa hapo hapo, lakini wewe bado nakuona na ile.
Sasa mimi unaona kijasho kinavyotiririka hapa, jasho inatiririka.
Mpaka ukaoge.
Nilikuwa pale ndio nilikuwa nahakikisha kwamba nipate. Ngoja sasa na mimi niutinge uzi hapa tuendelee. Hilo
Bwana Kigelegele ameamua sasa kuvaa kabisa, amevumilia yeye, ameshindwa, ameona wenzake wamependeza, kijani, blue, dark blue, lakini na njano, ameamua kuvaa kabisa. Ngoja tuone sasa, tie uzi tuone umemkaa ama amepotea. Bana wewe utaki ule ambao watu wanaopenda zaidi au unapenda huo?
jezi zote za Yanga ni nzuri, alafu ukiangalia hata ubora wake. Ngoja niangalie, sio nikavaa kubwa zaidi.
Ehe.
Sasa I'm going to the put the Marekani there. Our somebody of the where is this yeah.
Hamna size yako.
Wewe tulia, sote kubwa ni tulia, kubwa wapi?
Kigelegele hamna size yako bwana.
Tulia, nani kasema?
Haya, una force bwana, sio karibu, una force.
Wewe kelele bwana.
Oh.
Kelele bwana.
Ukapiga kama ya.
Tunatoka kwenye maganda yake bwana. Mtangazaji anatamani. Nitoe hii ya zamani. Let me
Wewe tamani. Piga kwa juu bwana. Unatoa, utaki mambo mengi.
Mambo mengi ya nini?
Mambo haya.
Mambo.
Kigelegele bwana, jezi zote za kwake, anakuambia na rafiki zake, Marekani nini? Tulie. Marekani nini? Kumekucha bwana.
Mambo hayo. Oya. Hizi jezi wanavaa watu wachezaji wa matimu ya mbalimbali kule. Spain, sijui Uingereza, huko PSG, sijui
Namna hiyo. Kwa nini umechagua kuvaa sasa hii ya kijani?
Sasa umeshaambiwa rangi ya kijani ni mimea sijui na nini na nini, ati maarifa ya jamii hujasoma. Kwa hiyo sisi hapa tunakuwa tunaita ile hali ya hewa nzuri, mazingira, jinsi tunaendelea kusisitiza kutunza mazingira kwa ajili ya kuleta mvua. Ukileta mvua, mvua ikija tutapata kilimo, tutalima, tutashiba. Umeona kama hivyo unavyoona, yani uzi ukivaa CAF.
Nembo hiyo ya CAF.
You know.